Tafsiri ili simulizi jinsi nilivyowakabili virusi wawili, Pili na mwenzie Nilili, wote wazuri. Pili kaitimu elimu ya msingi Mlimani, sadada nyumbani. Mara ya pili Pili nami tuliponana, nakumbuka alikuwa mjini, nilipomwona ndipo nilipotoa hai nyingi. Nilipomwomba nikabidhi namba simu, alinijibu laini ya tingi, eti Pili unaishi wapi?
Nishakwambia Manjilinji.
Tukapiga soga nyingi, ndipo muda kidogo nikamsindikiza kituoni, akaniomba nimpe mia shilingi. Kwa kifupi likamilisha nauli iliyokuwa haitoshi, na hapa ndipo njia panda kwa kitendawili. Hujulili ni vigumu kumtabiri, inanibidi mimi nitulie chini nimtungie mashairi. Nasi tulikutana kule kule Buguruni, naye hivyo hivyo mwisho mpaka kesho yake tulivyoaidiana kuonana kanisani. Nikamweleza kisomo kilichomo kinywani, akakubali akatiki. Nikamkabidhi mwaliko wake kuja nyumbani. Nombeni mniwie radhi, hadithi hii ya Lili itaendelea ubeti wa pili. Na wathamini wasichana wawili na ninashinda chagua kitendawili, sijui yupi ni mwamini Pili au Lili, wananipa mikiki ya akilini. Na wathamini wasichana wawili na ninashinda chagua kitendawili, sijui yupi ni mwamini Pili au Lili, wananipa mikiki ya akilini. Lili alipowasili nyumbani getini ndani, sijui utapendelea kinywaji gani?
Asante, sihitaji.
Awe, yani hata maji.
Haya basi Kilimanjaro. Ehe, leta hii.
Tukatoka sebuleni kuelekea chumbani, nia ni kusovu mapepa ya mitihani. Toka saa 6 mpaka 10 tuko kazini. Ama kweli telilili nami tuko mchini. Sasa isha kwa miezi toka aliponitosa na natoka na akeri, sina budi kubadili mchezo kudili na Pili. Shama za dalili wala hatukujitwiga kuonekana na ukimwi. Mara nasikia Lili kalazwa Muhimbili na ana mimba miezi miwili. Ndipo nilipopata moyo wa kupima zahanati ambao ni tofauti, ama tuseme hospitali ya Hubert Kariuki. Vipimo nusu kimo vinogelea virusi, ni bora ningetulia na kufunga harusi. Wananifungulia kitabu cha Habakuki ili majonzi kunipooza, lakini bado sishikiki. Ama kweli swala la kifo halisi kinja, nilizuga na tebe mekundu, kumbe mimi ndo chanzo. Sasa mimi na Keri tumebakia kuhubiri injili ili tupate michango ya nyenzo kujiajiri kutojivinjari. University Corner, Watengo Dogs Family, Daz Nundaz Family, Suicide Ilafa, Ibra Hassani, Natasha na Johnny, ewe Mika, ewe Alka, OOCG, Rabi Ot Chris, Ali na Tommy, Seneta Slim. Ndo hivi nimeshakumbana na dhambi, nipo na SK, sote tumeshakwenda na maji, toweni maombi tupanye na dhambi. Na wathamini wasichana wawili na ninashinda chagua kitendawili, sijui yupi ni mwamini Pili au Lili, wananipa mikiki ya akilini. Na wathamini wasichana wawili na ninashinda chagua kitendawili, sijui yupi ni mwamini Pili au Lili, wananipa mikiki ya akilini.
Yo, SK ukimwi ndio nimeukanyaga, anzeni kutoa rambi rambi kabla sijawaaga. Mabaya naye acha leo machache tavumilia, machozi na lenga lenga jama natamani kulia. Sasa nafuata Bwana, Bwana aliye mshuhuda, sio malaya na marafiki wa muda. Jasho lanitoka bado nipo kizani, nipo tayari kukabiliana na shetani. Maisha yangu sasa jama yako mashakani, club na madem vimeniweka matatani. Nilithamini madem, pombe na vitu vya thamani. Kila weekend moja na upuzi kuspend, tulikuwa tunajirusha tujali disco Benz, tukikosa Jagwa ukitukosa Slipway.
Basi tupo na Benz, basi njoo tucheki bills.
Tumezungukwa na vimwana maana weupe kama malaika Bwana, siku na mchana. Pili Lili Kim mara Raiza, ukimwi umewakweza na wengine wameueneza. Wote hawa sasa wako ndani ya jeneza. SK natabika maisha yangu pata shika, afya imezorota na safu siku za kuzikwa, za mwizi 40 sasa zimekwisha fika. Madem ni kama mwanga unaowaka na kuzimika, usije ukajitusu, achilia mbali tena kabisa. Ukimwi hupo kweli ndugu yangu, sijebisha, ukifanya kiwembe utafia kitandani wa.